Na mfuatiliaji wa simulizi yetu hii inayokwenda kwa jina la Baba Mwenye Nyumba, basi nikukaribishe tena kwenye sehemu nyingine ya 17 ya mwendelezo wa episodes za simulizi hii. Kumbuka pia simulizi hii unaweza ukaipata yote kwa mfululizo wote bila usumbufu kupitia channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la NB Channel au NEL+Brain TZ, na handle ya NEL+Brain TZ, lakini name ni NB Channel. Ukitutafuta kwa majina yote mawili basi utatupata na utaona logo yetu na utaweza kutizama au kusikiliza episodi zote bila usumbufu. Karibu. Siku moja nikiwa nyumbani peke yangu alikuja Danieli na kama kawaida tukawa tunafanya kile ambacho huwa tunafanyaga. Kisha baadaye mimi nikawa nipo jikoni na muandalia chakula Danieli, ndipo tuliposikia honi ya gari nje ya geti. Wote tulishtuka sana, maana kwa muda ule hatukutegemea kama kuna mtu yoyote angekuja pale nyumbani, na ndiyo maana hata Danieli huwa anatumia muda ule kuja nyumbani. Nilimwambia Danieli ajifiche chumbani kwa Jose ili kama ni mama au baba basi wasije wakamkuta yupo mle ndani, maana ingekuwa tafrani. Nikatoka kwenda kufungua geti. Kabla ya kufungua nilichungulia na kukuta ni gari la baba. Moyo ulishtuka sana, nikajua sasa kila kitu kimeharibika. Nilihisi kama baridi, lakini nikajikaza nikafungua geti na baba akaingiza gari ndani mpaka sehemu ambapo huwa anapaki. Alishuka na hakuwa na mzigo wowote kama ambavyo huwa nimemzoea. Kila akija kutoka kazini huwa anakuja na mizigo ya chakula na matunda, lakini hakuwa na mzigo wowote. Alitoka akitembea haraka na kuelekea ndani huku akiniambia nimfuate. Roho ilikuwa juu juu, nikihisi labda amepata taarifa kuwa nimeleta mtu mle ndani kwake. Kiukweli nilikuwa naogopa sana, lakini nilipiga moyo konde na kumfuata. Alikuwa sebleni akichukua waini yake na kunywa kidogo bila kuweka kwenye glasi. Ndipo akanambia amepata safari ya kikazi ya ghafla na anapaswa kusafiri kwenda Arusha, hivyo amekuja kujiandaa haraka, anaondoka na ndege ya jioni saa 10. Hivyo niende chumbani kumsaidia kumchagulia nguo baadhi za kuondoka nazo. Baada ya kusikia hayo, nikashusha pumzi chini na kutulia sasa, maana nilikuwa nishapagawa. Basi nikaenda chumbani kumpangia nguo huku yeye akienda bafuni kuoga. Alipotoka kama kawaida tukafanya yetu, maana mzee na yeye alikuwa vizuri kidogo. Kipindi yote hayo yanaendelea, Danieli alikuwa kabana kule chumbani kwa Josefu kimya kama vile hakuna mtu. Baada ya baba kujiandaa na kila kitu kukamilika, aliniambia nimsaidie begi lake kupeleka kwenye gari. Kabla sijaondoka, aliniambia amesahau kitabu chake na kitabu hicho kilikuwa kule chumbani kwa kina Jose, maana ndiko kulikuwa na palikuwa pakitunzwa vitabu vyote. Niliposikia hivyo moyo ukapiga paa, maana kama angeenda kule chumbani angemkuta Danieli, sababu hakukuwa na sehemu ya kujificha. Nilirudi na kumwambia ngoja nikamchukulie, lakini alidai kuwa anaenda kuchagua na kitabu kingine cha ziada cha kuchukua, maana anaweza akachelewa kurudi kidogo, hivyo anahitaji kitabu cha ziada na mimi nisingeweza kufanya. Na wakati anayasema hayo alikuwa akielekea kule chumbani. Nilishindwa nifanye nini tu ili nimzuie asiende kule chumbani. Akili ilichanganyikiwa kabisa. Mzee alienda na kufungua ule mlango na kuingia mle ndani. Bila chenga yoyote alimkuta Danieli mle ndani na timbwili likaanzia hapo. Mimi nikiwa kule nje kwenye gari nilisikia baba mwenye nyumba ananiita. Nilitamani nikimbie, maana nilijua alikuwa anataka niulize yule ni nani na amekujaje mle ndani na ni vipi kama ninamjua au la. Nilisikia tena akiniita. Nilienda na kumkuta Danieli yuko chini na baba amemshikia bastola akidai ni mwizi, na Danieli alikuwa akijitetea kuwa yeye si mwizi ila ni rafiki yangu tu na mimi ndiye niliyemleta mle ndani, hivyo mzee asingeweza kumuita mwizi, asimpigie yowe wala kumuita mwizi. Kiukweli Danieli alitia huruma sana. Niliwaza mama angekuwepo na kwa jinsi alivyokuwa anampenda Danieli sijui angefanya nini tu ili kumnusuru mchepuko wake. Baba alinigeukia mimi na kuanza kunikaripia huku akiniambia mimi ni malaya na sina shukurani, licha ya kila kitu anachonipa lakini siridhiki.
bado natoka na watu wengine. Alifoka na kunitukana matusi mengi sana, kisha akampiga Danieli picha nyingi kwenye simu yake, alafu akamwambia aende zake, asije akamuua bure na asije kuiona sura yake tena mazingira yale. Danieli alitoka kwa spidi ya ajabu sana akikimbia kuelekea nje getini. Nafikiri alisali sana siku ile. Tulibaki na baba mwenye nyumba aliyekuwa amejawa na jazba. Aliniambia anaenda safari, akirudi ndio atajua cha kufanya. Alifoka sana na kutoka nje. Aliingia kwenye gari lake kisha akaondoka zake hata bila ya kuniaga. Alikasirika sana mzee yule, na hii ni kwa sababu alinipenda sana. Basi usikose kufuatilia episodi inayofuata ya 18 ya kisa hichi cha Baba Mwenye Nyumba. Hakikisha unanifollow huku ku TikTok, lakini vile vile kwenye chaneli yetu ya YouTube ambayo inakwenda kwa jina ile ile kama ambavyo tunapatikana huku TikTok. Basi tukutane kwenye episodi inayokuja.